Muhando, naomba ufanye kitu kwa ajili ya shoga yangu. Yule ni udugu wangu na nampenda sana. Mimi nimelizia uwe naye, hivyo basi sahau kila kitu ili lengo kuokoa maisha ya Shami.
Bora ukweli unaoumiza kuliko uongo utakaotesa. Najua unaumia, ila bora tubaki kwenye ukweli.
Ukweli upi? Au mimi sina muonekano?
Hapana, na wala sijamaanisha hivyo. Tena sipo huko kabisa, ila ni ukweli mwingine.
Ukweli upi huo?
Mimi siwezi kuwa na wewe, na ni kwa sababu moja tu, kwa sababu nina mahusiano. Hivyo sitoweza kuwa tena na mahusiano na wewe.
Ila mimi nakupenda kweli. Nipo tayari tuwe wawili.
Nikuulize swali.
Niulize.
Vipi huyu niliokuwa naye kwenye mahusiano akisikia kama nina mahusiano mengine, ataumia au hataumia?
Ataumia.
Kwa hiyo upo tayari mwenzako aumie kisa wewe? Basi vizuri, moyo wako ni wenye huruma sana, ila mimi nitakuombea upate mwanamke mzuri zaidi yangu, maana sisi wanawake tupo wengi sana. Sawa rafiki yangu mzuri? Tena naomba umpende zaidi ulivyokuwa unanipenda mimi.
Kwa hiyo mume wangu, haya ufike salama.
Sawa, si unajua kwenye kitambo. Kwa hiyo mida yenyewe ishaenda, acha mimi niende.
Haya, poa.
Da, sema da Kisula bwana unazingua.
Nazingua? Nazingua nini?
Yaani nafika hatua naleta shamba shamba hapa nyumbani. Kwanza shemeji yangu Muhando ni bisho na ana swaga zake za USA, Dubai, Bombay, kuchikuchota masongi kwenye majani.
Unajishaua eh?
Sababu ajishaua nini? Kukwambia ukweli au?
Basi sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Njoo nikwambie kitu.
Eh?
Njoo nikwambie kitu.
We, naijua hiyo.
Kingekulamba leo.
Sema udugu. Lile neno aibu na unamie kumbe linatokeaga kwenye matukio.
Kwa nini?
Si kama lile lilokukuta jana udugu, la yule mkaka kuja kujitambulisha kwenu, mixa vichips.
Yaani udugu, aibu naona mie kweli. Maana alo. Sawa, upo wapi nije sasa hivi? Sawa, nakuja.
Vipi udugu, kuna nini?
Yaani kuna mkaka nilimpa kazi, alafu kazi yenyewe Kazo mimi ni kakaangu. Ana mke wake ambaye mimi ni wifi yangu. Ila kwa sasa ameondoka. Nitaka unisaidie kupeleleza, tujue chanzo ni nini kilichomfanya aondoke. Au acha tu, ngoja nikaonane naye.
He, ukaona na hiyo vipi? Au umesahau kama mimi BFF wako? Yaani hapa tunatoka mguu kwa mguu mpaka huko wote. Sijui umeelewa?
Sawa, twende.
Kaka, mimi siwezi kushauri chochote kwa sababu hapo tunazungumzia uhai wa mtu, na mimi nikijaribu kubeba uhusika kama mzazi au kama ndugu wa yule binti, nitakushauri ubaki naye.
Da, ni sawa unachokizungumza, ila mimi ni Chick Bobu, blaza wa mtaa handsome. Kwa hiyo yale mambo ya kulamba lips nitakuwa sifanyi tena. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Huwezi jua Mungu kakupangia nini, sababu yule ni mtoto wa watu na wewe ushakuwa. Kuna vitu vingine itabidi uviache, na huwezi jua Mungu kakuepushia na nini. Kuna magonjwa, kuna mafumanizi, alafu tambua kuna maisha baada ya uchikibobo. Hivyo huu ni wakati wako sahihi kaka kutengeneza maisha yako.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, wewe familia yangu, nitalifanyia kazi hilo swala.
Kazo, vipi?
Amekufa.
Amekufa? Amekufa nani? Mbona sikuelewi?
Amekufa kaka.
Amekufa nani?
Amekufa.
Jamani, eti Habiba. Habiba mdogo wangu. Mbona unielekezi lakini mbona unakuwa hivyo mama?
Dada, niache na haraka, tutaongea vizuri nikifika.
Ukifika wapi mdogo wangu? Mbona unanichanganya?
Sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Mdogo wako na mwenzake wanashtakiwa kwa kosa mauaji. Hivyo kama sisi jeshi la polisi tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi yetu. Afande, fanya kazi yako.
Ti sheria bila shuruti.
Habiba. Afande, afande jamani.
Dada! Habiba! Habiba!
Hiko ndo kilichotokea kaka. Yule binti ana makosa hata kidogo, ila mimi ndo mwenye makosa, maana yule binti alinitafuta ili kuniambia sababu za mke wangu kuondoka nyumbani.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Ni kweli hana hatia, lakini yote wewe ni chanzo. Unaweza vipi kuishi na mwanamke nje tofauti na mkeo, na hali ya kuwa unajua mke wako ni mjamzito? Na ndio maana ikatokea kamponza mwenzio hadi anafikia na uwao.
Okay, lakini tuache hayo. Cha kukusaidia kwa sasa, inabidi wewe ubaki hapa nyumbani mpaka hali itapotulia kwa mtaani, kwa sababu ile ni kesi ya mauaji.
Amna Jay. Acha niende nyumbani kwanza niweke vitu vangu sawa. Siwezi kupacha nyumbani vile. Ngoja nikatulize akili kwanza, maana sielewi nini cha kufanya mpaka wakati huu.
Wewe umepagawa. Cha kufanya hapa saizi, nenda kaoge, ubadilishe hizo nguo, alafu ujipumzishe. Utakapoamka akili ikikaa sawa, utaenda.
Sawa.
Da, aisee. Pole sana bro. Ila yote kwa yote sina cha kushauri zaidi ya kwenda kumuomba msamaha shemeji. Naamini bado anakupenda, hivyo atakuelewa na atakusamehe.
Ya, nimekuelewa bro. Na huo ndo mpango niliokuwa nao kwa sasa. Maana sina chaguo lingine zaidi ya hilo.
Ila vipi kuhusu yule binti ambaye amekamatwa?
Sina taarifa zake zozote kaka. Ila ninavyosikia amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Da. Ila kaka achana naye. Tuendelee na mada zingine. Yaani sitaki kumsikia kabisa, wala hata kumuona.
Pole sana kaka, ila hilo ni kama funzo kwako. Kuna muda inabidi uelewe kwamba umalaya sio mzuri.
Da. Kweli kaka.
Basi ambwenye.
Da, yaani imekuwa ghafla shemu. Shida wananiona mimi mtoto. Nikisogea kwenye vikao vyao wananifukuza. Sema kutokana na utundu wangu wa kuchunguza chunguza, nimejua dada anaolewa.
Unajua nini sura kama face? Ndoa ni jambo la kheri, yani ni jambo la baraka. Mimi sioni cha ajabu ya kushangaa. Hivyo wala usiwazi chochote kile.
Niswaga vipi shemu wakati umoi wewe? Sasa nawafikiri ushemeji wetu utakuwepo tena? Pengine swaga za USA sitakuwa nazipata.
Waswahili wana msemo wao, wanasema kwamba riziki mafungu mawili wala sio mafungu saba. Wanachomaanisha kuna kupata na kukosa. Hivyo mimi nimebrace kutoka moyoni, mwache aolewe. Alafu kuhusiana mimi na wewe, urafiki wetu upati na mambo yetu ya USA, mimi naye bado tuko pale pale, sitoweza kukutupa shemeji yangu. Alafu hiyo mikoba ya Uchikbobu, Ublazameni, Snei, Konata nahitaji nikuachie wewe, kwa sababu hata mimi nimempata mwenza. Kwa hiyo nahitaji nitulie, niingie kwenye ndoa.
Ha? Kweli?
Sura kama face, huyo unamuona hapa amesimama ni shemeji yako. Yaani kiufupi ndiyo mke wangu mtarajiwa kwa sasa. Anaitwa Shami.
Basi baridi mwanangu Mhando, ngoja niingie hivi.
Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. Mwenzako ananipa vitamu sana, vinono najisifia, ndo maana nanenepea.
Ananipa vitamu sana, kinono najisifia, ndo maana nanenepea, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. Basi baby tucheze na kuchi kuchi ota, kuchi kuchi ota, tutakwichi kwichi baadaye. We mchumba tucheze na kuchi kuchi ota, kuchi kuchi ota.